Habari hii inatokea wilayani Lushoto. Ripoti ni mwandishi msomi anaitwa Kaurumba Libabas. Mkuu wa wilaya ya Lushoto Mheshimiwa Kalisti LAZARO amefanya mazungumzo na msimamizi wa kampuni inayojenga mradi wa barabara kutoka Mlola Makanya hadi Bombo yenye urefu wa kilomita 26 kutokana na ujenzi wa barabara hiyo kusuasua na dalili zikionyesha bila kuchukuliwa kwa hatua madhubuti mradi huo hauwezi kukamilika kama mkataba unavyoelekeza kwamba mradi huo huo umekamilika hadi ifikapo tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu.
20 uzito wa kazi unahitaji miezi 6. Tunafanyaje? Tuongee tunafanyaje kabla sijakuchukulia hatua.
Nasema hivi kwamba
Kwa sababu hii ni hujumu uchumi, unahujumu serikali hii.
sisi hatuhujumu.
Unahujumu, umekaa miezi yote.
Sisi tunahitaji miezi miwili kufanya hiyo kazi na tutaifanya.
Mzee Tawakali, mimi nafikiri tuwe honest tu. Unajua unaweza kuwa unaongea, yaani usifanye kama mkuu wa wilaya hana uelewa wowote. Hivi leo Tawakali tukasema tufanye analysis, halafu leo unamdanganya mkuu wa wilaya kwamba kwa miezi miwili utafanya. Hivi unajua tuongee, unajua vitu vingine usiongee kwamba unatekeleza matakwa ya mkataba. Hebu jitoe tu kidogo, tuseme mkuu wa wilaya sasa afuatilie kuanzia tarehe 2, ulete ripoti mlikuwa mnafanya nini, alafu naye ajaribu tu kujifikirisha kwamba okay, sasa hivi hizi siku 5 hizi kwa hiyo ina maana walikuwa wanafanya kazi labda ya hatua 2 au vipi. Kwa hiyo usiongee tu kwa maana ya kimkataba, kuna nje ya mkataba mzee Tawakali. Nafikiri hebu beba vaa hicho kitu, kwa sababu wananchi pembeni hawaangalii kama kuna mkataba. Watu wana story yote ya kwako ya kule, hawajui kama kuna mkataba. Sasa ukisema unafanya kazi ndani ya miezi miwili, nafikiri itakuwa sio, nafikiri sio busara mzee. Sisi wote ni wadogo kwako, hicho kitu unachokiongea. Mkuu wa wilaya pamoja na kwamba sio engineer, ana uzoefu wa ule mkataba ule na huu wa huku. Anaona wale watu wanaofanya kazi kila siku, lakini bado zile kazi za kujenga makalavati, kwa sababu ni kalavati ziko nyingi, wamefanya miezi sio chini ya 9. Sasa wewe leo unazungumza habari ya miezi miwili. Hivi kweli ikitolewa hiyo miezi miwili ikachukuliwa statement hapa, uone kwamba utakuwa umedanganya tu, afu haina sababu. Tujaribu kuwa honest. Sawa?
Kule nyuma nilikutana na matatizo mengi pamoja na mashine kuwa zimeharibika haribika. Kazi ya barabara inafanywa na mashine.
Mbele yangu wasema bwana, hao watu nimewapelekea madai, wamekataa kulipa, wamekagua, tumeridhika, tumesaini pamoja, hawataki kunilipa. Hapo ningekuelewa. Sasa kazi uliofanya umekaguliwa, certificate yako imelipwa. Hii unaweka sasa hivi umekuja kukagua, umeambiwa hiyo moram unaweka thickness haitoshi, ule ujazo sio kile iliyoko kwenye BOQ. Ukaambiwa urekebishe, hujarekebisha mpaka leo.
Hii hatujadai.
Huwezi kudai kwa sababu inakataa.
Sitakuwa na mgogoro tu. Tutaanza kuongea kwamba unaonewa.
Hii tutaifikisha. No, tutaifikisha mahali pake tutadai.
Lini? Mashine zote si ziko site. Kwa nini sasa hivi usijaze ili itimie?
Kwa nini usijaze? Kwa nini umesambaza kilomita 6 wakati ujazo hautimilii?
Nilizosambaza kwanza ni kilomita 8 na kilomita 1 nimesha
Sasa ngoja mzee kitaalamu.
pata, sio ndio.
Wewe umeshaambiwa mora ulioweka ujazo wake thickness hautoshelezi. Kwa nini usambaze? Kwa nini usambaze kilomita 8 wakati umeambiwa jazia kwanza?
Ninasambaza.
Umeelewa point yangu?
Sawa, nimekuelewa.
Kwa nini umesambaza?
Ninasambaza na ninafanya mipango, ninaleta tena magari kuja kwa ajili ya
Nani amekwambia usambaze wakati umeambiwa ujaze kwanza? Kwa nini maana kusambaza unaharibu ushahidi.
miezi miwili.
Miezi miwili hata tukiongeza haiwezekani, kwa sababu kazi hii ya line 60 ya culvert yenyewe inahitaji 4 months.
Mimi naweza katika miezi miwili.
Alafu na hiyo na hizo nani na hizo zege.
Hizo zege na everything.
Unajua miezi miwili siku 60.
Ndio.
How do you cure those culverts? Yaani kwa sababu lazima ina muda wa kuzitibu, kusubirisha ikauke.
Nitazifanya.
Unafanyaje? Na hali ya hewa ndio hii. Hivi unajua kujenga zege au kujenga culvert sio kujenga nyumba ya mabanzi. Kwa sababu nyumba ya mabanzi hausubiri ikauke, haisubiri treatment. Hii sio nyumba ya mabanzi mzee. Hata lenta unapoweka lenta au msingi kuna muda unasubirisha, huwezi kupandisha tofali. Sasa wewe unataka kuambia siku 60 una line 60 ya culvert unasema utamaliza. Kwanza hiyo siku 60 haipo, hiyo miezi miwili kwanza haipo.
Baada ya majadiliano ya muda mrefu, mkuu wa wilaya huyo Kalisti LAZARO akatoka Na maamuzi ya ofisi yake juu ya ujenzi wa barabara hiyo.
Hii kazi ya tangu mwezi tarehe 1 mwezi wa pili mpaka mwezi wa 11 tarehe 1 ilikuwa iishi. Hakumaliza. Mmemwongezea siku 45. Sasa hivi bado siku 20. Hana uwezo wa kumaliza. Na katika kazi alizofanya ya kutanua barabara na kuchonga, nazo zina kasoro, na umemwelekeza hakutatua zile kasoro mpaka leo. Hiyo kosa la kwanza. Kwenye kutanua kuna kasoro, kuna sehemu ya kutanua vizuri, kuna sehemu nyingine ile sharpness ya barabara, badala ya kuweka gentle anachonga hivi mpaka inakuwa mpaka gema zinadondoka. Kuna mahali hakupanua vipimo vile mita 8 haipo. Na mimi nilifanya ziara pale Makanya, nikazunguka na wewe, nikakuelekeza zile kasoro. Alafu kwenye hizo kasoro za awali hizo ambazo nimesema, amemwaga changarawe kilomita 26 hiyo mora. TARURA mmeenda kukagua, mkagundua ujazo wa mora aliyoweka kwenye kilomita 26 hauendani na BOQ yake, ile thickness haipo. Na ukamshauri kabla ya kujaza, kabla ya kusambaza ajazie huo ujazo. Hakufanya. Akaenda kusambaza kilomita 6 bila kurekebisha hiyo kasoro ya mora. Mpaka sasa hivi kilomita 20 mora imekaa barabarani, barabara iko blocked, haipitiki, wananchi wanateseka kwa miezi yote hii. Huyu mzee katelekezwa na kampuni yake, huyu ni mfanyakazi wa hiyo kampuni ya Kosiga. Katelekezwa huyu mzee wa miaka 72 kaletwa kule Makanya, katelekezwa na kampuni yake. Mwenye kampuni yuko Dar es Salaam anakula starehe huko. Haya, ukiacha hizo kasoro za ujazo wa mora, ana kazi kubwa ambayo inahitaji miezi zaidi ya 5 kutengeneza culvert line 60. Kwa uzoefu yule wa Mashewa Milingano alikuwa na line 58 ya culvert, ametumia miezi 8 kukamilisha. Yule wa Mlalo Mlola ana line 52 ya culvert, ametumia miezi 6 kukamilisha. Huyu ambaye siku 20 ana culvert line 60. Impossible. Ile mita 300 haikuwa hajaanza kwenye ile maeneo ya milima. Mpaka sasa hivi ushahidi unaonyesha kazi alizofanya tumemlipa milioni 274 na amekiri hapa hatudai, certificate hakuleta nyingine wala hana madai. Nilichomlipa ndicho alichofanyia kazi. Sasa kwa mazingira haya, kwa manufaa ya fedha zetu na kwa manufaa ya wananchi, sisi tunahitaji barabara, tunahitaji huduma za barabara, na mvua zimeanza, huyu hana uwezo. Fuateni taratibu za kisheria inayotakiwa, msitishe kuendelea na kazi hii kwa sababu hana uwezo. Wananchi wa Lushoto wanataka barabara, hawataki hadithi za mkandarasi. Hii leo ni mara ya tatu. Siku ile nilienda kwenye mkutano tukakagua, nikataka kumkamata, nikamsamehe. Hata nikimweka lock up haisaidii, kwa sababu hata kilala akitoka barabara haijajengwa. Kwa hiyo maelekezo yangu kama mkuu wa wilaya na ushauri wangu kwa TARURA, mkae na wanasheria wenu, huyu bwana aondoke site. Aondoke site kwa sababu hata tukimuongezea hii kazi haitaisha. Tutakuja kuwa na mwaka mwingine, na wananchi wa Lushoto wanataka barabara. Ile ni barabara ya kiuchumi, barabara inatoka Mlalo, Mlola, Makanya, Mashewa, Milingano. Leo hapo katikati mkandarasi wa Mashewa amemaliza Milingano, wa Mlalo Mlola kamaliza, huyu wa katikati anatusumbua. Sitisha, aondoke site. Leo ni Alhamisi, si ndio? Kuanzia Jumatatu sitaki kuona mitambo ya huyu bwana site wala kazi yoyote. Msimlipe kitu chochote. Tafuteni mkandarasi mwingine. Tunachotaka sisi ni barabara. Hatuna shida na kampuni ya Kosiga. Kwa shida yetu ni kwamba hana uwezo wa kufanya hiyo kazi. Na kama TARURA mkasuasua, mimi mwenyewe naenda kuondoa ile mitambo yake.
Ni heri tuwe na mgogoro na mkandarasi ambaye ni mzembe kuliko kuwa na mgogoro na wananchi. Na mimi mkuu wa wilaya ambaye namwakilisha rais hapo taonekana mzembe. TARURA taonekana wazembe kwa sababu barabara ni kitu inaonekana, haiko kwenye chungu. Mpaka mwananchi wa kawaida anaona. Message ziko nyingi, simu yangu na message nyingi sana hapa.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.